Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV.
Mwengu tuko naye hapa Nyaru Vibe Show ambayo imeandaliwa na Kirui Bisoshi, ikiwa chini ya uangalizi wa Nyagomani. Hii hapa ni Moz Public TV ambayo inakuletea matukio yote mbashara hapo ulipo. Naitwa Mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Adani. Vipi Frenxio?
Fresh.
Kama kawa eh?
Uko poa?
Urefu mwingi sana.
Ah, ndo kawaida.
Kila siku unakuwa wewe.
Mimi ni tolo.
Tolo.
Eh.
Kila siku unakuwa mzee.
Ah, kawaida brother.
Leo tunaruka wote, si ndio?
Ah, kawaida brother, vibe la ndani sio poa. Eh.
Sawa, mimi nilijua sasa hivi nitakuona kwenye shughuli ya Dekirili, lakini ghafla tunakuona huko hapa. Imekuwa vipi kwa Dekirili, kumekuwaje? Kumekwama au?
Brother, mchongo tuliuchonga toka mwanzo.
Okay.
Labda watu watashangaa mbona hatujamuona Frenxio hapa kwenye bango. Sema ni vile kuna changamoto ambazo zilikuwepo kwa usimamizi wangu, meneja pia na nani? Au tuseme usimamizi wangu. Yeah, ndo kwa maana mjaniona hapa, lakini hii mchongo tulichonga toka mwanzo sana.
Tuliona umepostiwa kwa Dekirili, lakini Nyagomani alikuwa moja ya watu ambao alianza kukumention wa kwanza kwamba Frenxio atakuwepo kwenye show, lakini baada ya siku kadhaa tukaona Dekirili amekuposti kwamba anakukaribisha kwenye EP yake. Hii ilikuwa vipi? Ni kwamba ulikuwa unamkimbia Nyagomani ama vipi?
Hapana brother, kwanza Diki ni brother, alafu unatakiwa tuna support kote. Hii ni show brother, tunaburudisha mashabiki. Na ile tunaburudishana si kwa sisi, tusikie Dikilila ametuletea nini.
Okay.
Kwanza hapa ni kubwa, maana tunaburudisha mashabiki.
Okay.
Kuna watu tofauti tofauti kama mnavyoona, kuna Rock Nation, kuna Gatuso, kuna wengi sana hapo. Kwa hiyo hapa inatakiwa tuje kitofauti. Mashabiki wanatuona mtandaoni, hawajatuona live. Yeah.
Labda watu wangetaka kujua kwamba ulikuwa umeshirikishwa kwenye ulikuwemo kwenye track list za nyimbo za Dekirili ama ulikuwa umepelekwa tu, sijui tuseme mkumbo, sijui tuseme vipi?
Kwenye tracklist mimi sikuwepo, lakini niko pale kwa ajili ya kusupport. Labda mimi naweza nikawa na kitu changu kesho akaja yeye. Na asikuwepo kwenye tracklist yangu. Maana mimi naweza nikawa labda niko pale kwa ajili ya kuhitaji watu wanisupport kama alivyokuwa anahitaji yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda tutegemee kuona leo una perform hapa ama vipi?
Uhakika brother, mimi yetu ipo. Bado madensa wanaburudisha hapo.
Lazima utachafua hali ya hewa.
Ah brother, si unanijua sinaga bovu.
Lazima uruke na wanao.
Ah brother, mimi nitatoka nao, nitatoka na kijiji.
Nakubali sana.
Yeah.
Sawa, mwaka huu kuna makosa labda umeyafanya kwa watu, umewakosea watu, au kuna kitu ambacho labda wenyewe umekifanya ukaona kabisa hakiko poa kwa upande wako. Nafasi iko hapa, kamera zinakutazama, waambie watu chochote hasa kuhusiana na mwaka huu ambao umeisha, lakini pia kuelekea mwaka unaofuata.
Brother, kwanza mwaka ndo umeanza. Sasa hivi nafikiri saa 5 dakika 50 na ngapi na 8 hivi. Kwa mwaka ndo umeanza. Kwa mwaka huu mashabiki zangu naomba wanipe macho, naomba wanipe macho mimi.
Okay.
Maana mwaka umepita mimi nilikuwa kimya, hata nani tunzo zimepita sijashiriki nini. Kwa hiyo naomba wanipe macho mimi. Yeah.
Tuzo mwaka jana ulichukua ukawa best upcoming artist. Tutegemee kuona mwakani ukawa best artist.
Mwakani brother, Obio si amechukua msanii bora.
Yeah.
Obio mimi namuweza. Yuko hapa Obio.
Yupo mkononi mwako.
Yuko hapa Obio, mimi namuweza.
Kwenye kiganja chako.
Yupo hapa.
Sawa, nini ujumbe wako kwa watu? Tunaelekea 2025 sasa hivi. Kuna kitu ambacho umemkosea mtu, fursa sasa hii hapa unaweza ukamuomba msamaha.
Da, kwanza nawatakia heri ya mwaka mpya mashabiki zangu pia ndugu zangu, maana nafikiri mimi ni mwanadamu nakosa, yani naweza nikawa na changamoto baadhi. Kwa mimi ningeomba labda mnisamee pia kama kuna kitu nimewakosea. Kikubwa tu naomba tusameane pia mnisapoti, maana mwaka huu ndo nimeanza.
Sawa, neno la mwisho la kumalizia labda kwa mashabiki ili twende tuangalie show inayoendelea ndani.
Moz Public TV tunawapenda pia, mashabiki tunawapenda pia. Kwa hiyo naomba mtusapoti tu. Bado tupo kwenye vibe, tutaongea mengi siku nyingine.
Nakubali sana. Kila laheri kwenye kuvaibuka ndani.
Brother, asante pia. Acha mimi kwanza ni vibe brother.
Twenzetu. Mimi naitwa Mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni Adan.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.